Mahusiano mengi ya siku hizi hayakosi vitu viwili kama sio vitatu. Kitu cha kwanza, watu wengi wanaingia katika mahusiano ikiwa bado hawajapona ama hawajasahau mahusiano yaliyopita ama hawajakubali kuyaachilia. Kwa anaweza kweli akawa yupo single na akawa katika mahusiano na wewe tu, sio kwa maana kusaliti, lakini moyo wake, akili yake, mapenzi yake yapo kwa mwanaume mwingine. Moyo wake, akili yake, mawazo yake yapo kwa mwanamke mwingine, japo kimwili yupo na wewe. Sasa hiyo ndo jambo la kwanza. Yaani mahusiano mengi ya siku hizi utaingia tu katika mahusiano na mwanamke ambaye atakwambia mimi niko mwenyewe, lakini uhakika kuna mwanaume huyo mwanamke anampenda kichizi, anatamani hata mwanaume amuoe leo kesho. Yaani yupo tu kuna mwanaume mmoja na mwanamke wako anampenda kichizi huyo mwanaume, ila tu kwa sababu haiwezekani kuwa naye ndio maana akawa na wewe. Ama anaona kwa sababu mwanaume yule anitaki ama sipo naye, acha tu ni move on kuwa na huyo. Ama huyo mwanaume uliokuwa naye kuna mwanamke mmoja anampenda kichizi, ila tu yupo na wewe basi. Mahusiano mengi ya siku hizi hayako siku. Na jambo la pili, mahusiano mengi ya siku hizi watu hawaingii kwa ajili ya upendo, wanaingia kwa sababu ya kumove on ama jinsia. Kwa sababu mimi ni mwanamke natakiwa niwe na mwanaume, basi nitakuwa naye. Lakini kama leo hii nikiamua nichague ninayempenda, yani itokee tu hapa Mungu aseme jamani, walioana wote njoeni, ama wenye mahusiano wote njoeni mbele. Haya, wewe niambie unatamani kuwa na nani? Mimi nakwambia kuna wanaume wangestuka leo hii. Umekaa na mwanamke wako miaka 10, miaka 20, miaka 3, miaka 4, anamchagua mwanaume mwingine ambaye anatamani angekuwa naye, ambaye mwanaume mwingine yuko na mwanamke mwingine. Na wanawake wengi wangestuka leo hii wakiona wanaume wangechagua wanawake wengine ambao wanatamani wangekuwa nao katika maisha. Sawa. Sasa athari zake ni nini? Athari zake utashindwa kujitoa mazima, kwa sababu upo katika mahusiano kama title ama kama sehemu tu ya kuishi, kama sehemu ya jinsia. Kwa hiyo okay, naweza nikamwacha huyu nikatafuta mwingine, kwa sababu yule mwanaume uliosema siwezi kumwacha ndo ameshaondoka. Yaani yule mwanaume uliosema ndo mwanaume wa maisha yangu hayupo tena, kwa sababu sasa, kwa hiyo kama yule hayupo tena, hauoni maana eti ya kuwa na mwanaume mwingine tu ukasema ndo maisha yangu. Ah, hao wanaume wengine wanaofuata baada yake yeye ni wale wanaume tu kwamba tupo pamoja, ikifika hatua tumeachana tuachane. Kwa hiyo hautakuwa mpiganiaji wa mahusiano. Ndio leo unaona mahusiano mengi watu wanaweza kugombana kwa sababu hujapokea simu tu. Mbona hujapokea simu yangu? Achana na mimi, endelea mambo yako. Ah, bwana mwanaume gani anipi hela bwana? Nimeshamwacha.